Kids ambao nitaenda kupiga nao story mbili tatu. Kwanza wewe ulipataje kujua kuhusu hii event ya leo?
Nilipata event kutokana na washiriki wenzangu kushirikisha kuhusu event hii. Pili, kwenye matangazo mbalimbali, na sisi kama Connection Unisex, kwa sababu tumeingia kama saluni ya Connection Unisex, tukaona na sisi kama saluni tuingie kwenye hii hapa event ya natural.
Kwa Connection Unisex ya Rose Ndauka au?
Yes, ndio hiyo hiyo.
Well, anyways, tunaona kwamba Rose Ndauka naye amekuwa na ushiriki kwenye event hii.
Yeah.
So niambie, My Natural Kids ni bidhaa gani?
Natural Kids tunazo bidhaa tatu. Hizi zinatumika kwa watoto wadogo ambao wana nywele za natural. Kuna shampoo, kuna moisture na kuna hii mafuta ambao wanatumia baada ya kufanya hivyo process zote mbili. Na ya tatu itabana tapaka mafuta. Yeah.
Na zinakuwa zinamsaidia nini exactly kwa mtoto?
Kwa mtoto cha kwanza, mara nyingi unajua nywele za watoto zinakuwa ngumu. Kwa hiyo hii shampoo baada ya kuosha, kwa mfano hii ya product, baada ya kuosha una hii moisture ambayo unaitumia kwa ajili ya kulainisha nywele, zinakuwa laini, ambako baadaye inakusaidia hata ukitaka kuziroll, yani kuzifanya zikawa ina texture fulani laini, alafu then ukapaka na mafuta zikawa na muonekano fulani mzuri ambao uko very natural.
Na mtu akitaka kuwapata anawapataje?
Sisi anatupata products tunazo ofisini kwetu Sinza Africa sana, saluni ya Connection Unisex, au kamDM hata Rose mwenyewe, Rose Ndauka, unazipata.
Well, na namba za simu?
Namba za simu naweza nikazitaja? Okay, unaweza kutumia namba hii 0712 775 205.
Asante sana.
Haya.
Right now tunaendelea na updates hapa kutoka kwenye Natural Beauty Day, na right now niko na Mr. Mlonge ambaye yupo na Sierra Organic Products. Mambo vipi?
Mambo safi dada, mzima kabisa.
Mzima? Hebu tuambie kuhusu products mlizonazo siku ya leo hapa.
Leo hapa tumekuja na mafuta yetu asilia kabisa, yanajulikana kama Sierra Organic Natural Hair Oil. Ni mafuta ambayo ni organic 100%. Haya hapa kama unavyoona. Ni mafuta ambayo yanatokana na mnyonyo kwa maana ya castor oil kwa 60%, lakini vile vile ndani yake kuko na mlonge kwa 20%, lakini vile vile ndani yake tuko na nazi kwa 10%, lakini ndani yake vile vile tupo na carrot kwa 10%. Ni mafuta mazuri sana kwenye kujaza nywele, lakini vile vile ni mafuta mazuri sana kwenye kung'arisha nywele, lakini vile vile ni mafuta mazuri sana sana kwenye kuzuia maradhi ya nywele, kwa mfano mba, kuwashwa na kukatika kwa nywele. Lakini mafuta haya yanaweza kutumika vile vile na wakaka kwa ajili ya kuongeza ndevu ama kukuza ndevu. Lakini vile vile mafuta haya yanaweza kutumika kwa ajili ya kuondoa kipilipili. Lakini mafuta haya yanasaidia sana wale wenye michirizi ya uzazi. Yeah.
Na mtu akitaka kuwapata anawapata kutoka wapi?
Sisi ofisi yetu ipo Sinzalego. Wewe ukifika Sinzalego unaweza kutupata kwa 0656 673 666. Tunafahamika kama Kata General Company Limited.
Asante sana.
Work, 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 work it out, frizz it out, work it out, frizz it out, work, work it out, frizz it out. Diana rocks your hair out, out. I don't care about my frizzy hair. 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 I Work, work, work it out. Frizz it out. Work it out. Frizz it out. Work, work it out. Frizz it out. Diana Ross your hair out, out. Work it out. Frizz it out. Work it out. Frizz it out. Work, work it out. Frizz it out. Diana Ross your hair out, out. Work it out, work it out. Work it out, work it out. Work it out, work it out. Diana Ross your hair. Work it out, work it out. Work it out, work it out. Work it out, work it out. Diana Ross it out. Work it out.
Nao niko na mwanzilishi wa event hii. Mambo vipi?
Mambo safi.
Hongera sana.
Asante.
Najua hili sio jambo rahisi mpaka kufika siku kama leo.
Sio rahisi kabisa, trust me.
Lakini na uhakika kuna mtu ndo mara yake ya kwanza kabisa either anakuona wewe kwenye screen, tujue kwanza wewe ni nani.
Natural Beauty Day kwanza ni tamasha ambalo ni endelevu kabla ya yote. Kwa litakuwepo kila mwaka. Lakini tamasha ambalo purposely tumelianzisha ama nimelianzisha kwa ajili ya kuwatengenezea utamaduni wanawake kwa wanaume na jamii nzima ya Kitanzania kujipenda, kujithamini, kujifurahia na kujikubali vile walivyo. Tunataka tujenge kizazi ambacho 5 years to come, 10 years to come, hakuna mtu ambaye atakuwa anakosa ujasiri kwa sababu ya rangi yake nyeusi. Hakuna mtu ambaye anakosa ujasiri kwa sababu yeye sio mweupe. Hakuna mtu ambaye anakosa ujasiri kwa sababu yeye hana nywele ambazo ziko relax. Yaani fanya maisha, ukiamua kuweka dawa weka kwa sababu tu umeamua, sio kwa sababu tu hujisikii kwamba wewe ni mrembo ukiwa una dawa. Ukiamua kwamba unaamua kubadilisha ngozi, kitu ambacho hicho tunakipiga vita kupita kiasi, sababu mbali tuna sababu za urembo, beauty reasons, kuna sababu za kiafya, kansa, matatizo ya uzazi. Kwa hiyo tunataka kwamba in the next miaka 5, miaka 10 hili lisiwe tatizo kwenye jamii yetu kupitia hili tamasha.
Yeah.
Yeah.
Kuna watu ambao wanamsikia Antu sana, wanamuona kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengi na uhakika wana maswali. Antu ni nani haswa?
Antu ni binti wa Kitanzania, young lady, jasiriamali because nafanya biashara ya pia vipodozi vya asili, natengeneza mafuta ya nywele, mafuta ya ngozi kwa kutumia vifaa ama ingredients za asili ambazo hazina kemikali. Lakini pia ni mmiliki wa chombo cha habari online radio Radio 7, lakini pia ninaandaa events mbalimbali kama hii, events za kitaifa, za kimataifa, za ki-corporate, za michezo na burudani. Lakini pia niko kwenye upande wa filamu.
Yeah.
Lakini zaidi ya yote mimi ni Mtanzania, ninayependa nchi yangu, ninajivunia kuwa Mtanzania.
Yeah. Oh, well, Antu, kuna one more question ambayo najua kila mtu mwenye biashara, mwenye chochote kile anakuwa anafanya, either anakuwa na call ambayo inaenda labda kwa serikali au inaenda kwa NGO au kama makampuni. What is your call towards this event?
Kupitia hii event ya kwanza kabisa ninapenda kutoa wito kwa sababu leo kwanza mgeni rasmi wetu ni naibu waziri wetu kijana, Juliana Shonza, ambaye tulikuwa naye pia mwaka jana ambapo tuli launch kwa mara ya kwanza hili tamasha. Lakini lengo kubwa la hili tamasha, tunatamani siku moja serikali yetu pia iliangalie hili tamasha ama iangalie hii siku kama iwepo siku kama tunasherehekea siku ya jicho, siku ya ulimi, siku ya mtoto, kwa nini tusisherehekee siku moja siku ya urembo wa asili Tanzania, ambapo tunaitumia special kwa ajili ya kuwakumbusha jamani, afya zenu ni muhimu, mmenielewa eh?
Yeah.
Ngozi zenu ni muhimu zikiwa hivyo hivyo kwa sababu ya sababu nyingi za kiafya. Lakini wito mwingine mkubwa tu ambao nautoa kwa serikali ni kupitia sisi ambao ni wajasiriamali wadogo ambao tunatakiwa kujisajili kupitia taasisi mbalimbali kama vile TFDA ambayo sasa hivi imebadilishwa iko kwenye TBS.
Yes. Yes.
Tunaomba sana watupunguzie masharti, vigezo, lakini TRA waangalie wawe na conditions special kwa at least wajasiriamali vijana ambazo zinampa mtu moyo wa kujiendeleza kikazi ama wa kuendelea kufanya ujasiriamali na kuendelea kutokukata tamaa.
Friendly. Yes.
Umenielewa? Tunaomba waangalie wawe na vigezo maalum ambavyo vitawasupport sisi wajasiriamali wadogo ama vijana, tusiwe tunatengeneza mazingira ya kuwa magumu ama kuwa na masharti magumu, kwa sababu sisi ni mwanzo. Unakuta vigezo na malipo ambayo unayalipa ni mtaji tayari.
Yeah.
Tunatamani sana serikali yetu pia iliangalie kwa jicho la pili, kuwa kuna namna ambapo wajasiriamali wadogo pia wanazingatiwa ama wanapewa nafasi maalum ya kupewa katika kuanza kukua kibiashara, kwa sababu sisi wote tunatamani kufika pale juu na lengo letu sisi tuje kuwa nafasi ya kuchangia kodi katika nchi.
Yeah.
Yeah.
Huyu alikuwa ni Antu Mandoza. Asante sana Antu na hongera sana, tuko nyuma yako na tunaamini kwamba hii itakuwa kubwa na kubwa zaidi. Well, I told you my name is Lilian Masuka na leo nilikuwa hapa kwenye Natural Beauty Day. Huyu alikuwa ni Antu Mandoza na imani umefurahia vitu vingi kinoma noma. Kuna bidhaa nyingi ambazo unaambiwa zinaweza zikakusaidia ngozi, mwili na kufanya uwe wa kipekee na kinatural As always, endelea kutazama Storm ya Clouds TV kila Jumatatu saa 3:30 usiku. Follow me on Instagram page, Twitter pamoja na Facebook at Liliane Masuka, and we sign out. Major Shara Production guys, Director Baro, Vini Mjomba, wote pamoja sana.